Barabara mpenzi mtazamaji, imekwisha timia saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, ishara kwamba ndo mwanzo wa taarifa zetu kuu jioni hii ya leo, taarifa za Mwale wa Kirk. Shukrani za dhati kwa kutenga muda wako na kuungana nasi. Nitakuomba tu tuambatane hadi tamati. Ila kabla hatujazamia na kuangazia taarifa mbalimbali tulizoziandaa leo hii, hebu kwanza kabisa kama ilivyo ada tupate vipasho.
Or as an entire house, we know that we will be able to pass.
Maoni tofauti yazidi kuibuka kuhusu mswada wa vyama vya kisiasa.
We must make sure, by orders of none other than His Excellency.
Kalenda elimu itang'oa nanga kama ilivyoratibiwa, asema Waziri Magoha.
Kulikuwa na mambo sana, chuki nini, vita, kitu gani, mambo.
Na vijana waonywa dhidi ya kujiunga na makundi ya kigaidi. Na mtazamaji, karibu. Mimi ni Faith Kaulu, Jen Mwangi, mfasiri wa lugha ishara jioni hii ya leo. Zungumza nasi kwenye kurasa zetu za mitandao ni Facebook ikiwa ni KirkTv Kenya. Sasa huku kikao maalum cha kujadili na kupigiwa kura kwa mswada wa vyama vya kisiasa kikitarajiwa kuandaliwa hapo kesho, wabunge wanaoegemea mrengo wa naibu wa rais William Ruto wamekosa kukubaliana kuhusu mabadiliko hayo. Wabunge hao wakiongozwa na Aden Duale wa Garissa mjini, Kimani Ichung'wah wa Kikuyu miongoni mwa wengine, waliondoka kwenye kikao cha kamati ya bunge kuhusu haki na sheria JLAC wakilalamikia mapendeleo. Vincent Kerosi anaizamia taarifa hiyo.
Is not there.
Kizaazaa kimeshuhudiwa mapema hii leo kwenye kikao cha kamati ya bunge kuhusu masuala ya sheria na haki JLAC, baada ya wajumbe wa Tangatanga kutishia kutibua kikao hicho kwa kile walichodai ni ukosefu wa usawa miongoni mwa wale walioalikwa kwenye mkutano huo.
So they were there. Now the bill is at the tail end, at the committee of the whole house. So it is between members of amendment for tidiness, for neatness.
Wabunge hao wakiwemo Aden Duale wa Garissa mjini, Kimani Ichung'wah wa Kikuyu, Alice Wahome wa Kandara, Didmus Barasa wa Kimilili miongoni mwa wengine, wakiondoka mkutanoni wakilalama kuhusu uwepo wa msajili wa vyama, hali kadhalika mwenyekiti wa tume ya kutatua mizozo ya vyama kwenye mkutano huo.
You cannot say you have conducted public participation and in your own report tabled before the House, only the three stakeholders who are basically government people, the Registrar of Political Parties, the chairman of the tribunal, and the National Treasury Cabinet Secretary have appeared before the committee.
Most of our amendments seek to reduce the powers or the involvement of registrar of political parties in party primaries. So what was her role to appear before the committee? Was she to defend her involvement at that particular level? So that is what we felt is completely unprocedural, irregular, and fishy.
Kamati hiyo iliyo chini ya uongozi wake mbunge wa Kangema Muturi Kigano inatarajiwa kuwasilisha ripoti ya pamoja kuhusu mapendekezo ya marekebisho ya mswada huo katika kikao maalum cha bunge kilichoitishwa na Spika Justin Muturi hapo kesho.
If the committee makes the various recommendations, we can go with those recommendations as a house, or we can alter all those recommendations. So tomorrow, as a main house or as an entire house, we know that we will be able to pass these recommendations, these amendments, because we know that they are good for this country.
Wakati wa kikao hicho juma lililopita kilichoahirishwa naye naibu spika Moses Cheboi, wabunge wanaoegemea chama cha UDA walipendekeza marekebisho 17 kwenye mswada huo, jambo lililochukuliwa kama mbinu ya kuchelewesha mjadala na upigaji kura mswada wenyewe. Wabunge wa mrengo wa Azimio la Umoja, hata hivyo, wameapa kuwapiku mara tena wapinzani wao, kivumbi kikali kikitarajiwa tena bungeni hiyo kesho.
The win was emphatic, and I know the UDA brigade, they are afraid that that is exactly what is going to happen in 2022, whereby this Azimio coalition will be the one that will carry the day.
Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kerosi.
Mtazamaji, naibu wa rais William Ruto ameutaja mswada huo wa kufanyia marekebisho sheria ya vyama kama wa utapeli. Akizungumza mchana wa leo katika eneo la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, Ruto amesema kuwa mswada huo unalenga kupunguza uwezo na kuingilia uhuru wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Kiongozi huyo wa chama cha UDA sasa amewataka wabunge kukataa mswada huo huku akiwasuta upinzani wake kwa kile alichotaja kama utapeli.
Alafu huyu kijana huyo ndio alikuwa chairman ya mwisho wa Wareng County Council na akabaki na jina chairman au kikile konyoljin kainanata.
Mimi nataka niwaulize wabunge wapitishe sheria ambayo itaweka Wakenya pamoja. Wasipitishe sheria kwa sababu ya mambo ya kutengeneza ukora. Tunataka sheria ambayo inasimamia haki ya kila Mkenya. Wale ambao wamezoea kutapeli watu wengine sasa wamefika mwisho, kwa sababu hawana mtu wa kutapeli tena. Na ndio sababu saa hizi wanatuambia tusaidieni kwa bunge tupitishe sheria ndio tusiwatapeli tena. Hawa watu ni waajabu kweli. Yaani wametapeli watu kwa mambo ya siasa miaka nenda rudi. Leo wamefika mwisho. Wakijaribu kwenda kutafuta urafiki na huyu, anamwambia wewe ulinitapeli, sikubaliani na wewe. Ukijaribu kwenda pande hii umekwama. Sasa wanataka eti kutupeleka bungeni ati tupitishe sheria ndio wasitutapeli tena. Lakini ndani ya hiyo sheria kuna utapeli mkubwa. Ndio mjue hawa watu hawawezi kusaidika. Kama mnataka tuwasaidie, ndio muwache kutapeli watu. Waacheni utapeli ndani ya sheria ambayo imepelekwa bunge. Toeni mambo ya utapeli ya kujaribu kutumia ofisi ya registrar eti kuendesha mambo ya nominations ya vyama. Vyama ziko huru kusimamia nominations zao na vile wanataka kuendesha mambo yao kama chama.
Tusalie tu na taarifa hiyo ambayo imeibua hisia mbalimbali na maoni tofauti. Mtazamaji, mbunge wa Ugenya David Ochieng amewatahadharisha waasisi wa mswada wa kufanyia marekebisho sheria ya vyama dhidi ya kutumia kugawanya taifa kwenye mirengo ya kisiasa. Ochieng ambaye ni kinara wa chama cha Movement for Democracy and Growth amesema kuwa licha ya kwamba anaunga mkono mswada huo, mrengo wa Azimio la Umoja usije ukautumia kuvizuia vyama vingine vidogo vidogo kutowasilisha ugombezi wa viti mbalimbali vya kisiasa katika uchaguzi mkuu mwakani.
What I can say for now is that I hope Azimio la Umoja is not a trap for political parties to be locked into some unholy union that would not allow them to run candidates in other parts of the country. But the thing is that as MDG, we will not oppose, Azimio will not oppose the Political Parties Act, but we will oppose any efforts at any party zoning the country. We don't want this political deal making that zones part of the country to a particular political party. No. Parties should be allowed, and part of the amendment that proposed is that parties should be allowed to run candidates everywhere in the country. And I want to appeal to the Azimio adherents that they should not zone the country. They should not try to cut and dice the country into pieces and say that this will run here, this will not run. This will not. That will be killing political parties. It will be unhygienic and it will be undemocratic.
Tuachane na hayo sasa, hebu tuangalie masuala ya elimu, na ni kuwa waziri wa elimu nchini Profesa George Magoha amesema kuwa kalenda ya elimu mwaka 2022 itang'oa nanga kama ilivyoratibiwa. Magoha aliongoza kongamano la walimu wakuu wa shule za msingi ameshikilia kauli kuwa mtaala wa CBC utazidi kutekelezwa, akisema kuwa serikali itatoa ufadhili zaidi.
Akizungumza katika ufunguzi wa kongamano la walimu wakuu wa shule za msingi katika kaunti ya Mombasa, waziri wa elimu Profesa George Magoha ameshikilia kuwa kalenda ya elimu mwaka 2022 itaendelea kama ilivyoratibiwa, swala la ufadhili wa shule za umma likiwa mjadala mkuu wa kongamano hilo.
We must make sure, by orders of none other than His Excellency the President, that money must be in your accounts by next week. Even though my ministry is not an enjoying ministry, it is a service ministry, It is consuming most of the government's money. But I will find a way to persuade His Excellency the President that if we are going to tweak this up at all, and I think it is possible, I will persuade him that it should actually go to the primary school capitation and not anything else.
Huku kalenda ya elimu ikirundikwa na siku zaidi za wanafunzi kuwa shuleni pamoja na kuchelewa kwa wanafunzi kufuzu hadi darasa lingine, suala la rasilimali za masomo ikiwemo vitabu, ufadhili wa kutosha na miundo msingi kama vile madarasa na madawati, Waziri Magoha amesema kuwa serikali ingali inajizatiti kuwafikia lengo lake.
Has spent a total of 28.5 billion shillings on providing free books to every child in this country, including those ones doing CBC.
Kwa mara nyingine tena, Wizara ya Elimu ikikariri kuwa mtaala wa elimu wa CBC utazidi kutekelezwa licha ya changamoto kuibuka, kwani kulingana na wizara hiyo mtaala huo ndio unawafaa wanafunzi.
The concept of CBC is here to stay. It is what is working all over the world. So I would want to plead with those playing politics outside that for us, we are workers, and I'm glad that I'm not an MP minister. Even if they are going to change the system, I feel very committed to all the children and only to the appointing authority, and not answerable to a political party or what have you.
Wanafunzi wanatarajiwa kurejea kwa muhula wa tatu tarehe 4 mwezi Januari mwaka 2022 kukamilisha kalenda ya elimu ya mwaka 2021 iliyovurugwa na COVID-19, kando na kuratibiwa kwa mitihani ya kitaifa. Kulingana na ratiba ya Wizara ya Elimu, mtihani wa kitaifa wa shule ya msingi KCPE utang'oa nanga tarehe 7 mwezi Machi mwaka 2022 na kukamilika Machi tarehe 10. Mtihani wa KCSE ukiratibiwa kuanza tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2022 na kukamilika tarehe mosi mwezi Aprili. Chris Sambo, Mwale wa Kirk.
Na mtazamaji, hebu sasa tuangazie taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya leo hii kuhusiana na maambukizi ya COVID-19 nchini. Mtazamaji, ni kuwa leo hii watu 1504 wameripotiwa kuwa na ugonjwa wa korona. Hii ni kutokana kwa idadi ya sampuli ya 4636. 1504 hawa sasa wanajumlisha idadi walioambukizwa korona tangu kuripotiwa kwa virusi hivi nchini kufikia 285,654, huku asilimia ya maambukizi ikiwa 32.4. Taarifa njema mtazamaji ni kuwa watu 401 wamepona au wameripotiwa kupona virusi vya korona chini ya saa 24 zilizopita. Idadi hii sasa ikijumlisha idadi waliopona kufikia 250,727. Kati ya hawa waliopona mtazamaji ni kuwa wengine walikuwa wanapata matibabu ya kinyumbani, huku wengine vile vile wakiwa wanapokea matibabu ya hospitalini. 103 walikuwa wamelazwa kwenye hospitali mbalimbali nchini, huku watu 298 wakiwa wanapata matibabu ya kinyumbani au ile kwa kimombo tutaita home based care. Taarifa njema ni kwamba hatujampoteza yeyote yule chini ya saa 24 kwa virusi hivi vya korona. Kwa hivyo idadi ya walioaga kutokana na COVID-19 ikisalia ile ile ya jana kuwa ni watu 5364. Mtazamaji, ikiwa ni taarifa njema tu kukushauri na kukutia moyo, iwapo hujajitokeza kupokea chanjo yako, jitokeze, pokea chanjo, maanake ndio njia hakiki ya kuwa tunaweza tukalishinda janga hili. Vile vile hata kama umepokea chanjo, zidi kuvalia barakoa, kudumisha umbali wa kimwili, kunawa au kutakasa mikono kila mara, maanake janga hili bado liko na njia pekee ya kuona kwamba tumeliweza ni tushirikiane kwa pamoja. Tutakwenda kwenye mapumziko mafupi, mtazamaji usiende mbali, salia papa hapa, maanake tutarejea na mengi zaidi.
PCEA Ongata Booth Girls High School of Excellence is an outstanding girls' boarding high school ideal for learning. Located in a quiet and serene environment in Ongata Rongai, Kajiado County. The school aims to produce highly qualified students who will be readily admitted to world-class high institutions of learning and graduate into outstanding citizens of integrity.
Our school is an excellent school which has all the facilities. We offer quality education in conformity with the Ministry of Education. We have very professional teachers.
The main reason to have this school here is to empower the girl child here around this area, nationally and even internationally.
Founded and grounded on Christian values, discipline is one of its fundamental values.
We emphasize on Christian values, and our children, when they are here, they can access our church, which is just across. And we have a pool of things that they do when they are here, and we emphasize on discipline.
The school boasts of modern state-of-the-art facilities such as spacious classrooms, a well-equipped library, science and computer laboratories, a dining hall and a modern kitchen with a robust feeding program. We take keen interest in nurturing students' talents, hence our semi-Olympic sized swimming pool and spacious fields.
We are appealing to you once again that you give us the girl and we will give you back a holistic lady of dignity and integrity.
This is PCEA Ongata Booth Girls High School of Excellence. Faith in God leads to knowledge and excellence.
Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kusalia papa hapa. Sasa jamaa mmoja aliyekamatwa na maafisa wa polisi mwezi mmoja uliopita kwa kumuua mfanyabiashara wa Nakuru Veronica Kanini amekiri kuwaua watu wengine na kuweka wazi sehemu alikowazika bibi na mtoto wake. Moses Kipchirchir mwenye umri wa miaka 34 aliwaongoza wapelelezi hadi kando kando ya mto Molo huko Mogotio. Moses amekiri kuwa alimuua mkewe Purity Chebet na mwana wao Ezra baada ya mzozo wa kinyumbani mwezi Septemba. Moses aidha anatarajiwa kufikishwa mahakamani tarehe 21 mwezi Januari mwaka 2022 ili kujibu mashtaka. Kwingineko mtazamaji, kamishna wa eneo la Pwani Bwana John Elungata ameonya dhidi ya ushawishi wa vijana kujiunga na makundi ya kigaidi pamoja na uchochezi wa kuzua ghasia na rabsha katika maeneo ya kaunti ya Tana River. Elungata amesema kuwa eneo hilo ambalo hushuhudia mashambulizi kila mara litakuwa chini ya uangalizi mkali wa asasi za usalama.
Eneo pana la kaunti ya Tana River limekuwa kiambo cha ushawishi wa vijana kujiunga na makundi ya kigaidi pamoja na kuendelea kwa utovu wa usalama. Kamishna wa eneo la Pwani John Elungata akionekana sasa kuchukua hatua za mapema kukabili hali eneo hilo. Akizungumza katika mkutano na wenyeji wa eneo la Handaraku alikozindua afisi ya chifu, Elungata amesema kuwa hakuna yeyote atakayeruhusiwa kuwashawishi vijana kujiunga na makundi ya kigaidi. Eneo la Mchacharaka, kaunti ndogo ya Tana Delta, likitajwa kuwa sugu.
Kama wale watu wanafanya mambo yao Mchacharaka hapo, at radicalization of the youth. Hawa ni youth gani?
Ni watoto wa kina nani? Hawa ni watoto wa kina nani ambao wanaenda huko kufanyiwa radicalization? Mzee, kama huyo mtoto ni wako na umsemi, utajua wewe ndio umemtuma huko. Hao watu tuwafukuze huko Miti Charaka watoke, kwa sababu tutakapokuwa tunajenga police station hapa, hawa watu wasiwe pale.
Katika mkutano huo, suala la kuchelewa kwa vitambulisho likitajwa kuwa changamoto kubwa katika kuwatambua wakazi wa Tana River.
Mtu akianza kukuuliza maswali ambayo unajua hayaambatani na wewe kutafuta kitambulisho, sema hatua ichukuliwe. Kuna watu wanaitwa EACC, hiyo ndio kazi yao. Kuna watu ambao wanaangalia malalamishi dhidi ya wafanyikazi wa serikali, hiyo ndio kazi yao. Na mimi niko pia, so nikisikia malalamishi nitachukua hatua. Tarehe 3 nitatuma regional director wa vitambulisho mwenyewe aje hapa. Kila mtu ambaye ana tatizo la kitambulisho chake afike wapi? Hapo.
Ujio wa Elungata ukipania kuzuia maafa sawia na yale ya mwaka 2012 wakati watu 100 walifariki na wengine kuachwa bila makao kufuatia ghasia zilizozuka. Mbunge wa Garsen Ali Wario Gure akitaka kuongezewa kwa vituo vya usalama. Eneo la Tana River limekuwa likikumbwa na machafuko kila wakati wa uchaguzi, wenyeji mara hii wakiwa makini kukumbatia amani, huku joto la siasa za mwaka 2022 likizidi kupanda.
Mtazamaji, baadhi ya wazee wa Nandi wameshauri wakazi wa eneo hilo kushauriana na baraza hilo la wazee kabla ya kufanya maamuzi ya kumteua kiongozi yeyote kwenye uchaguzi mkuu ujao. Wakizungumza kutoka eneo la Kobujoi, kaunti ya Nandi, kwenye hafla ya kumteua Edwin Magut, mwenyeji wa kiti cha mwakilishi wadi eneo hilo, kujiunga na baraza la wazee, viongozi hao wamesema kuwa mara nyingi Wakenya huwateua viongozi wasio na maadili mema wala hata utendakazi bora, na hivyo basi kuchangia viongozi nchini kuzembea na kutoleta mabadiliko.
Chakuwa mtu kama wazee ikikaa na kuona imetoshana na anafaa kusimamia watu. Inaangalia kuanzia nyumbani kwake, kuangalia kama unakaa mzuri, ameoa, iko na watoto, tabia yake ni mzuri, hafanyi kazi kama ukombi. Mtu unasimama mzuri kwa nyumba yake na watu wa jirani.
Yeye ni mtu ambaye ana boma yake, ana mke na watoto. Kwa hivyo amefika kiwango ya kuweza kuongoza jamii, kwa sababu mtu ana boma yake na ameonyesha ujasiri ya kuweza kuwa kiongozi, kusaidia watu katika jamii. Watu wanapokuwa na kazi ya aina mbalimbali kwa jamii, yeye ni tayari kusaidia.
I find it wise again to show the other members of our ward that they had given me the mandate to vie for this MCA seat. Honestly, this was a calling to make sure that Kobujoi ward gets its ward back to its original people.
Sasa chama kipya cha eneo la Pwani cha Pamoja African Alliance Party kimeanza mikakati ya kusaka umaarufu kwa kuwasajili wanachama eneo la Pwani. Chama hicho kinachoongozwa na gavana wa Kilifi Amason Kingi kinapania kusaka uongozi wa kitaifa kuwakilisha eneo hilo la Pwani. Wakizungumza Mombasa, mwenyekiti wa vuguvugu la vijana wa chama hicho Senior Nyundo amesema kuwa ni wakati wa siasa za maendeleo zinazomwangazia mwananchi wa kawaida.
Wako ni huu wao ambaye ni mambo ya ardhi.
Kama vile tunaingia katika mwaka wa uchaguzi, tumekumbushwa jambo moja kuwa tukienda katika ile meza ya Azimio, mambo ya mpwani kwanza ndio ishughulikiwe.
Ile azimio kubwa la vijana ni ajira, na sisi kama wapwani tungependa bandari letu lirudishwe huku kwetu. Kwa hivyo vijana ni ajira tu.
Na mtazamaji, dakika 24 zimekatika baada ya saa 1. Hatuna budi ila kukuaga kwa heri. Mwelekezi wangu Elizabeth Kavata ni mwenye busara kweli, ananiambia ni kuarifu hivi: usifikiri kila kitu ni pesa na wala usidhani pesa ni kila kitu. Shukrani za dhati kwa kutenga muda wako na kuungana nasi jioni hii ya leo. Mimi ni Faith Kaulu, Jen Mwangi amekuwa mfasiri wa lugha ishara. Mtazamaji, hadi kesho panapo majaliwa, ila kwa sasa kwa heri.